Ananiambia kuhusiana na utoaji, akasema sasa mimi na kama napata 500,000 natoa fungu la 10 labda 50,000, alafu natoa sadaka 20,000. Sasa ile hela si ndio nimeshaitolea sadaka, kwa sitatoa tena. Bwana asifiwe. Nilimwonea huruma. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Yuko chini ya sheria. Amen. Sikumwambia kuhusiana na swali alilouliza, nikaanza kumfundisha kuhusiana na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Akubali kuwa chini ya neema ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Akubali kuwa chini ya neema ya nani? Ya Mungu. Ukishakuwa chini ya neema ya Mungu, utatoa kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukishaanza kutoa kwa moyo wa kupenda, hautakuwa na mpaka. Wako wengine hata kwenye maombi wako vile vile. Anasema sasa ndio tulishaomba. Yuko mwingine pia aliwahi kuniambia hivi. Akaniambia sasa mbona kuna mtu mmoja ananiambia, yaani tumetoka kanisani kwenye maombi, tunafika tu nyumbani tumekula tu, anasema tuombe tena. Sasa naomba sisi tumetoka kwenye maombi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Naye nikamwambia sitakujibu hiyo, ngoja nikufundishe kuhusiana na neema ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa na neema ya Mungu haumalizi maombi, unadumu katika kuomba. Amina.
Amen.
Ukishakuwa chini ya neema ya Mungu unatambua ya kwamba mwili wenyewe huu ni nyumba ya sala. Kwa kama mwili ninao, ndio wakati wa ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda kama mwili utakuwa umeuacha kanisani. Amen.
Amen.
Lakini hata kama mwili umeuacha kanisani, kule iliko roho ndio itaendelea na maombi. Bwana asifiwe. Unajua ambao miili yao imewekwa hapo, miili tu ndio iko hapo, lakini wao waliko, wengine wanaendelea kumsifu Mungu, lakini wengine wanaendelea kulia milele. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo kama hauna mahusiano na Mungu, maisha ya wokovu ni magumu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni magumu sana. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Yaani maisha ya wokovu ni magumu. Hapana, muda wa ibada bado. Haleluya. Unajua huyu yuko chini ya sheria, dhambi na mtawala, magonjwa yatamtawala, laana za ukoo zitamnasa. Haleluya. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini wale ambao wanamjua Mungu wao waambii Bwana. Bwana asifiwe. Yaani wao waambii, ni wazamia. Amen. Haleluya.
Amen.
Wao wanazamia tu. Wanazamia tu. Yaani Roho Mtakatifu akiwaambia leo unaingia kufunga, wameshaingia. Lakini wanasema hapana, mbona sio wiki ya mfungo? Ndio uko chini ya sheria. Sasa subiri wiki ya mfungo tutatangaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Adui anapenda adanganya watu waishi katika sheria. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunajua tamaa ya sheria ni nini? Sheria kusudi lake ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini wapendwa?
Kuonesha kosa liko.
Ni kukuonesha tu namna ulivyo mbaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndo lengo la sheria. Kama unakumbuka Yesu, yule kijana alipoenda kwake akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini niweze kurithi ufalme wa Mungu? Akamwambia, kwa nini kuniambia habari ya wema? Mwema ni mmoja tu, Mungu aliye mbinguni. Akamwambia, lakini umeshika amri. Akamwambia, kama unataka kurithi ufalme, je, umeshika amri? Kwa sababu alisema nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Akamwambia umeshika amri.
Akamwambia zipi? Kumbuka hizo amri. Ni zipi wapendwa? Na alitaja hapa, usiue, usiibe, usizini, alafu kwa pale alitaja tano: usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, upende jirani yako kama nafsi yako. Ndio alizotaja pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ano alitaja sita pale, si? Na mheshimu baba yako na mama yako. Alitaja sita pale. Usiue, usizini, alizozitaja Bwana Yesu siku ile pale. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, mpende jirani yako na mheshimu wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, hizo ni toka mtoto ndio nimezishika. Akamwambia sawa. Yesu akampenda. Akamwambia lakini hiyo haitakusaidia kuwa mkamilifu. Ukitaka kuwa mkamilifu, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia sasa, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda kauze vyote ulivyo navyo, kisha unifuate. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kwamba sasa usitegemee umefanya nini, usitegemee umeishije, tegemea kile Yesu alichofanya, ndio utakuwa mkamilifu. Katika Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na sisi tumetimilika katika yale kichwa cha enzi yote na mamlaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa usikubali kuona ya kwamba unavutwa kuingia kwenye sheria. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Timotheo, sheria haimhusu mtu wa haki bali wabaya. Haleluya.
Amen.
Watu gani?
Wabaya.
Wabaya, wapigao wazazi wao, eh? Si ndio?
Amen.
Watu gani wametajwa pale? Wafiraji, walawiti, wachafu wa kila namna, ndio ambao wanahusika na sheria. Wewe uko kwenye hilo kundi? Hapana, wewe ni mtakatifu. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wewe ni mtakatifu, unabaki na sheria moja, upendo kwa Mungu na kwa majirani. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Usijisifia kwamba umeweza kuwa bora kuliko Baba Nasa. Hapana, jisifia kwamba umeweza kuwa bora kuliko Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kama umekuwa bora kuliko Mungu, una sababu ya kujisifia. Sababu Mungu alisema nini? Kuwa mtakatifu kama mchungaji wako. Ha? Kuwa mtakatifu kama nani? Kama baba yako aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama haiwezekani kuwa mtakatifu kama Mungu, kama wanadamu wanavyosema, kwa nini Mungu atuambie tuwe? Si atakuwa anatunyanyasa? Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Anduli, naomba nipatie pombe. Ni rahisi kwa sababu nimempa. Si ndio? Haleluya. Anduli, nipatie hapa milioni 10. Hata elewi. Mama Joshua, nipatie milioni 10. Sitakuwa na kunyanyasa, si ndio? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaposema, ukiona Mungu amekuambia kitu, ujue ameshakupatia kila kitu, ameshakuwezesha kwa kila kitu kufikia hiyo kiwango. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Yaani Mungu anaposema hakuambii kitu ambacho inabidi wewe mwenyewe utumie nguvu zako, hapana. Anakuambia kitu ambacho yeye ameshakuwezesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapokuambia uombe, hakuambii uombe eti ndio kwa maombi yako utasababisha hicho kitu kifanyike. Hapana, yeye anakuambia uombe kwa sababu ameshafanya tayari. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Alipomwambia Baba Ibrahimu, nenda kamtoe Isaka kule mlimani, yeye alikuwa ameshaweka kondoo pale. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Alipomwambia baba Ibrahimu ya kwamba ni katika wewe dunia yote itabarikiwa, alikuwa ameshaandaa Isaka. Lakini Sara alikuwa tasa. Amen. Na angeweza kufa na utasa wakati Isaka yupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Si tunajua wako watu wengine ambao walishaandaliwa. Tumesoma hiyo kitabu cha Samueli. Simuona wakati Sauli anapaka mafuta. Mungu alimwambia nini Samueli? Akamwambia Sauli, akamwambia ufalme huu ni wa kwako wewe na nyumba yote ya baba yako milele. Si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sio punde tutaenda kusoma huko mbele. Kwa Eli tumetoka kusoma, hata kwa Sauli tutasoma. Tumetoka kusoma kwa Eli. Eli na yeye aliambiwa ya kwamba yeye na uzao wake watakuwa makuhani milele. Si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Eli alipoacha kusimamia watoto wasitembee kwenye njia yao inayowapasa, nini kilitokea? Mungu akasema hakutakuwa na yeyote kwenye uzao wako atakayesimama mbele yangu, lakini mbili, hakutakuwa na yeyote kwenye uzao wako ambaye atakayefikia utu uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usicheze na mambo haya. Kwa inawezekana Adamu ndio alikuwa plan A. Ndio. Ilipofeli Mungu hana interest tena na uzao wa Adamu. Sasa ana interest na uzao gani? Mteule, uzao katika Kristo. Haleluya.
Amen.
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 Uzao katika Adamu, usipoamua kuunganika na Kristo, unaenda jehanamu ya moto. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alipoingia mpango wake mzuri tu na Nuhu, alimwambia Nuhu atakuwa na ile baraka kwa milele. Si ndio? Lakini Nuhu alipocheza naye, Mungu alifanyaje? Futa Nuhu akaanzisha na Ibrahimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauli alipocheza akafuta Sauli akaanzisha na Daudi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna Mungu mwema sana. Anatupenda sana. Tuko Yohana sura ya 8. Kuanzia mstari wa 43 tulikuwa pale mpaka 47. Mbona hamfahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Yeye aliye na Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaongea mambo mengi leo, tunamalizia sasa hivi. Amen. Lakini nitaka tuweke sawa baadhi ya vitu, kwa sababu uongo ni kitu kibaya sana. Hapo alisema, mbona hamfahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu hamwezi kulisikia neno langu. Haleluya.
Amen.
Anasema mbona watu hawafahamu Mungu akisema ya kwamba wamebarikiwa kwa baraka zote. Watu hawafahamu mambo haya. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawafahamu hayo mambo. Ni kwa sababu gani amesema? Kwa sababu hawawezi kulisikia neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa nini hawawezi kulisikia neno la Mungu? 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia, anasema hivi, anasema watu hawawezi kufahamu kwa sababu hawawezi kusikia neno. Hawawezi kusikia neno kwa sababu wanapenda kufanya tamaa za baba yao Ibilisi. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nikiona ya kwamba mimi siwezi kusimama kwenye kweli, tatizo linakuwa liko wapi?
Hamna kweli ndani yangu.
Ile kweli haipo wapi?
Ndani yangu.
Ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiona mimi siwezi kufanyia kazi neno, ni kwa sababu ile neno halipo wapi?
Ndani.
Ndani yangu. Sasa nitawezaje kuliweka lile neno ndani yangu? Kitabu kile cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 anasema nini? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ndio kutatua tatizo. Haleluya.
Amen.
Isiondoke kinywani, tafakari mchana na usiku. Akasema ndio utapata kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo ndani. Kwa ukiona umepata neno halafu hauwezi kulitendea kazi, ni kwa sababu halijakaa ndani. Haleluya.
Amen.
Moyo wako hujazoea kupokea neno la Mungu. Umezoea kupokea taarifa nyingine ndio zinakaaga ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Si wako watu wengi tu ambao Mungu amesema anatulinda na nguvu zake kwa njia ya imani, lakini akikaa hivi umeme ukakatika, alafu akasikia kwenye bati humo ndani hawezi kulala. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kilicho ndani ya moyo wake kimesikika kwenye paa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba anaogopa kilichopita kule juu, kwa sababu halijatokea huko, si ndio? Anachokiogopa kiko wapi? Ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kilichokuwa ndani toka zamani kimempata mwenzake, lakini kama ndani kuna kweli ya Mungu, mara moja atasema nini? Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Haleluya.
Amen.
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 Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko chochote kilicho katika dunia. Ninalindwa na nguvu za Mungu, kwa hiyo niko sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hiyo kweli yenyewe iko wapi? Ndani. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda Mungu ameshasema yeye ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Hata kwenye bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vinatufariji. Yeye amesema anashughulikia sana mambo yetu. Haleluya.
Amen.
Yeye amesema hatatuacha wala hatatupungukia. Ni yeye amesema ya kwamba tunayaweza mambo yote. Tunaweza kushiba, tunaweza kuona njaa. Si watu hiyo neno wanakuwa wanalijua. Mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mara chakula hamna nyumbani, ndio utasikia kama je, anaweza mambo yote au hawezi mambo yote. Kilichoko ndani ya moyo wake ndio kitaanza kutokezea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama chakula kikiisha, anaanza kusema Mungu asante, leo ni siku ya muujiza, kwa sababu unanijaza na kile ninachokihitaji. Asante kwa sababu wewe ni mchungaji wangu, unanijaza mahitaji yangu. Kama akianza kufanya vile, hicho ndio kilichoko hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kama hiyo kweli iko ndani, Mungu anachosema mtu atakifahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, Mungu anasema hivi, kitabu cha Yohana sura ya 10, kondoo wangu waijua sauti yangu, nao wanaisikia, nao wanaifuata. Ndio anasema hivi. Bwana asifiwe. Labda tusome 10:27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Amen. Tena hapa nyuma mstari wa 4 na wa 5, naye watoapo nje kondoo wake huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawamfuati kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za mgeni. Haleluya.
Amen.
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 Lakini tena pia katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. 16, 15 tena, kwa kuwa mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye, tupate kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. Amen.
Amen.
Hiyo sasa ndo kweli. Hiyo ndo kweli. Sasa alisema hauwezi kufahamu. Yaani wakati Mungu anakuongoza, si watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Na wewe ni mtoto wa Mungu, maana yake unaongozwa na Roho wa Mungu. Ila hautaweza kufahamu yale maongozi kama kweli haikai ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kweli ya Mungu haijakaa ndani yako, hautaweza kufahamu yale maongozi. Hauwezi. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Roho anashuhudia na roho yako. Yaani anafanyaje? Ushuhuda wenyewe anafanya nini? Anachukua yale yaliyo ya neno ndani yako, anapasha habari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa roho ndani yako, Roho wa Mungu anapokuwa na ile taarifa, akiangalia kwenye moyo wako, anaona moyo wako umekaa na taarifa ya habari ya leo, si ndio? Hawezi kushuhudia, alikutana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sio kwamba Roho atakuwa kushuhudia, atakuwa anashuhudia, lakini wewe hautafahamu kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kama kuna taarifa nyingine ziko ndani ya moyo wako, taarifa ya Roho Mtakatifu hautaweza kuielewa, hautaweza kuifahamu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hapo sasa unaweza kuwaona watu wengine Roho Mtakatifu amemwambia kitu, lakini namna anavyokitekeleza ni tofauti na vile Roho Mtakatifu anataka. Kwa sababu gani? Hakijaweza kupata ushirikiano mzuri ndani. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu halazimishani, yeye anashuhudia pamoja na Roho. Halafu anasema akishashuhudia atashuhudia ya kwamba wewe ni mwana, na kama ni mwana ni mrithi, hata ukiteswa, ili utukuzwe pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Baba Mungu, asante kwa jioni na kwa neno umetupatia. Tunaomba tutakasa na kutusafisha kwa maji ya neno lako. Tusiendelee kubaki katika hali ya uongo, bali tutembee katika kweli, katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.